Sonia macho makubwa aka Mchawi Karaba amekuja kufanya nini hapa nyumbani kwa Mdoli? Na mbona ghafla kiasi hiki? Kibaya zaidi, ujio wake unaonesha kabisa ni ujio wa shari na sio shwari. Amejuaje kama leo ni birthday girl ya mdoli wetu? Na katika hii concept kuna facts gani ambazo zinaweza zikaifocus next episode? Perfect. Karibu kwenye analysis. I'm Timothy. Make sure una subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele ili kupata updates zaidi. Then let's go. Licha ya kuwa tujui kwamba Sonia amejuaje kwamba hapa nyumbani kuna happy birthday, lakini mashaka na hofu nzito juu ya kile ambacho anaweza kwenda kukifanya ndiyo focus yetu kubwa kwenye next episode. Mimi nime think about the followings. Cha kwanza, Sonia anaweza akavuruga amani iliyopo hapa ndani na kudai mbele ya baba Karobo pamoja na wageni waaliko kwamba yeye ndiye mama halisi wa Karobo na ndiye mke sahihi wa baba Karobo. Huyu mdoli hatambuliki. Alafu familia ikabaki na maswali makubwa kwamba kulikoni. Kibaya zaidi, huyu Sonia akawa amesahau kwamba even hata talaka alishampatia baba Karobo na akasign. Na katika hili hili nikawaza kwamba yawezekana akaivuruga hii keki na kusiwe na amani hapa nyumbani. Hiki kitu kibaya sana. Lakini yupo huyu ambaye anajiita Ndondocha sijui tuseme labda ni Taira Kizibo, anaweza akaibua sintofahamu hapa ndani, even hata kumfokea Sonia na akaweza kufukuzwa humu ndani, halafu birthday ikaendelea. Lakini sina mashaka kama kutoka kuna amani kwenye next episode. Sijui wewe kwa upande wako umethink what na unatamani kitu gani ambacho Sonia kwa sasa kiweze kumkuta licha ya kuwa ndumba zake zote zimegonga mwamba. Tukifocus concept ya pili, Kichupa au Kisoda pamoja na mkuu wake wa kichawi inaonekana wamepewa kazi nzito ya kumtafuta Kimbulu anayefahamu kwamba pale nyumbani kwa baba Karobo kuna giza nene ambalo linapaswa kutatuliwa, sio? Right. Na wameshaambiwa kwamba yule ambaye walikutana naye sio Kimbulu. Kimbulu aliweza kuwekwa kwenye sehemu ambayo Kizibo yeye mwenye peke yake ndiye anayefahamu. Swali ni kwamba watafanyeje ili kuweza kumsaidia Kimbulu na kumpata na kujua mahali alipo? Hii inaweza kuwa ni moja kati ya concept tata na ni ngumu kwa upande wa Kichupa au Kisoda pamoja na mkuu wake. Unajua nguvu ambazo wapo nazo ni nguvu chache, na huyu mkuu wa kichawi inaonekana hana uwezo wa kuweza kutatua hilo jambo. Sasa mimi nikafikiria juu ya mambo mawili kama ni possible. Cha kwanza, Kichupa pamoja na mkuu wake wanaweza kutafuta njia mbadala hata ya kwenda maybe kwa waganga kuomba nguvu waongezwe, au kwenda kwenye mizimu kuzungumza, lakini mizimu ndio kama hii haitaki. Sasa watafanyaje? Ni kama kiza, maanake hii kazi hawataiweza hata siku moja. Sasa solution ni kitu kimoja tu. Baba Karobo amethink about kuweka CCTV camera ambazo zitamnasa Kizibo akiwa anafanya ile matukio ambayo Joan amemwelekeza. Na nimefurahi sana kuona Baba Karobo this time, licha ya kuwa amemfokea mtoto na kuona kama vile labda ni mtu bongo bongo, lakini kile kitendo cha mtoto kuzungumza ukweli na kumwambia subiri utaona, imeniuma na kumwona Joan ni moja kati ya mtoto jasiri anaipaswa kupongeza kwa kile ambacho amekifanya. Na ile action ambayo Baba Karobo ameichukua ya kuweza kufanya mchakato wa kupachika CCTV camera ili kuweza kujua kinagaubaga kuhusu Kizibo ni moja kati ya mpango smart, na I think atakuwa ameshapachika na anasubiri tu kuona kile ambacho kitaonekana. Sasa mimi nikasema hivi, kupachika hizo CCTV sio shida. Shida nakuja, Kizibo ni mchawi. Kwa hiyo yawezekana video zikaja kurekodiwa Kizibo akiwa haonekani katika vile vitendo viovu. Sio kama mnapata picha hapo na nielewa, kwa sababu kuna kwa mfano Joan aliweza kumrekodi Kizibo akiwa anafanya vimbwanga pale sebuleni, lakini alipokuja kuonesha wale wazazi, Kizibo alichapa dongoso alafu ikaonekana kama ni katuni, right? Sasa sijajua kwenye hii CCTV camera kama ana uwezo wa kuescape. Ni ngumu sana na itakuwa possible, na moja kati ya kitu ambacho tunategemea mara baada ya Baba Karobo kufahamu kwamba Kizibo ndiye mtu mbaya hapa ndani, anapaswa kumfukuza mara moja na itakuwa ni safi. Lakini hii ndiyo itakuwa njia salama ya Kizibo, amini Kichupa au Kisoda pamoja na mkuu wake kuweza kujua kwamba nyumbani pale kulikuwa kuna shida gani, sio kama umenipata. Na kama Kizibo akafukuzwa, unadhani itakuwa rahisi kuondoka? Lazima anaweza akamchapa kimbora Baba Karobo ili Aweze kuonekana kama kile kitendo cha kumfukuza ni kibaya, aendelee kubaki hapo nyumbani. Sio kama mnapata concept kwa hard. And katika hii concept ya kichupa pamoja na mkuu wake, option ya pili, kama wakishindwa kuweza kutatua kile ambacho kinaendelea kwenye house, Baba Karobo pamoja na Mdoli wanapaswa kufikiri juu ya kuwapa ushauri Mdoli na Baba Karobo wamtafute Mungu ili aweze kufichua mambo yote. Na hii ndiyo concept ya watu wengi wanaodai kwamba uwepo wa Mungu ni very important ili kila kitu kikae sawa. Sasa kama unaungana hao pamoja na mimi kwamba Mungu atafutwe, mchungaji awepo ili Mungu aonekane, basi drop comment hapo chini kwamba Baba Karobo tunaomba mtafute pasta ili mambo yakae sawa, ili uchawi udhibitiwe na watu waweze kupata kile ambacho kinawafaa kwenye maisha. Au sabana? Yes. Tukija kwenye upande wa Bamdogo Nkumbi, nimemtazama kwa jicho la karibu nika think about huyu mfanyakazi kwa maana ya Samila ameanza kuvaa hivi kwa shinikizo la nani? Labda nataka kuniambia kwamba Roy ndio amemwambia avae hivi ili aweze kumtega baba mwenye nyumba afahamu kwamba ni mtu amechepuka au vipi? Sidhani. Na Roy yupo wapi kama sio atakuwa amechapa gwambara zake kumfuata Sonia ili waweze kupanga mikakati yao ambayo wanahitaji kuipanga. Na bahati mbaya ni kwamba matendo mazuri ya mfanyakazi, kama ataamua kumfuata mzee mwenye nyumba na kufuata kile ambacho anakisema, itafika siku Bamdogo Nkumbi ataona ni bora ni muoe huyu hapa kwa sababu anatimiza kile ambacho nasema kuliko ni muoe mwanamke, amini, kuliko niende kuishi na Roy mwanamke ambaye hanijali, hanithamini, even aje kugundua kwamba alimdanganya kwamba ana ujauzito, kumbe hamna kitu. Hiyo ni mbaya sana. Na atakaporudi Roy na kuulizwa ulikuwa wapi, atasema oh, nilikuwa ofisini nimekuletea mafaili, mafaili yako wapi? Mtu hana mafaili mkononi, sijui mara nilisahau. Itakuwa ni tamu hiyo. Vurugu nipata shika, nguo kuchanika. Na kama ikija kuonekana kwenye next episodes, huyu mfanyakazi kwa maana ya Samila hataki kubadilisha haya mavazi, maana yake atakuwa na lake jambo, I mean, either ni kumtaka bosi ama atakuwa ameagizwa na Roy ili aweze kumlaghai bosi hapo nyumbani. Na sidhani kama dhamira hiyo Roy atakuwa nayo. Haya ni matakwa ya huyu mfanyakazi hapo nyumbani, labda ni mipango ambayo sisi hatujui nyuma pazia, right? Yes. Tukija kwenye issue ya Remi pamoja na Patronize, I say nimefurahi sana kuona leo Patronize amemchapa kofi moja smart Remi mpaka akili zimemsogea kwa hard, na hii ndio mwanzo, natamani isiwe mwisho. Yani Patros ameondoka, natamani atakaporudi aweze kumnasa kofi jingine mpaka arejeshe fedha ambayo amebeba. Hivi tunasema niliona hela sio haina mtu. We una hela ambayo haina mtu. Jishikilie wewe dada. Yani ipo hivi, kwenye maisha ya kawaida ukiona mtu anakulealea kimayai mayai siku akakutwanga kofi, ujue anajua unachokifanya, sio kwamba afahamu na sio kwamba hana uwezo wa kudhibiti, anao, ila anakuvutia pumzi tu. Leo kimemramba, natamani kiendelee kumramba. Sijui nyewe wenzangu mmefurahi kwa namna gani kuona leo Remi amedungwa kofi na Patro, na unatamani iendelee kwa namna gani? Even hata kama atakuja kumtesa tena rafiki yake na Patro, afike tena mnase kofi. Yani mambo yani yawe kama yanachachuka chachuka hivi. But concept ya maybe ni minor kwa sababu haina mambo mengi sana. Ni issue ya Vicky kutaka kufahamu juu ya situation ambayo amemwona nayo Sonia katika kujua je, na yeye anaumwa au vipi. Nafikiri ipo siku Sonia atakuja kujisahau maybe kwenye kutumia dawa kaliacha kopo. Yani lazima atakuja kuonekana kwamba huyu mwenzetu kumbe ameathirika na maambukizi hasa na virusi vya ukimwi. Nafikiri katika haya yote sasa tunapaswa kujua mwafaka hizi concepts ni kujifunza mambo ya msingi. What we learn. Nafikiri nikwambie ABCD kwa ufupi sana. Kwa mfano tukizungumzia concept ya Mdoli na Baba Karobo kwenye situation ambayo pale Sebleni Amen kipindi ametoka airport kuweza kumsindikiza mtoto. Sawa? Joan amezungumza kitu muhimu sana, na ni kweli kwenye maisha unaweza ukawa wewe ndiye mama wa mtoto lakini usimjali, akatokea mwanamke mwingine anayemthamini na kumjali. Na kuna wanawake wachache ambao wana tabia kama ya Mdoli. Yaani kuna possibility kubwa au ipo kwenye jamii kwamba mimi naweza nikawa nimemoa mwanamke sawa, akanikuta na mtoto, au nikamkuta mwanamke huyo na mtoto nikamlea vizuri yule mtoto kama mtoto wangu. Lakini ni ngumu sana mwanamke kunikuta na mtoto halafu akamlea mwanangu katika hadhi ya viwango vizuri. Hiyo inafahamika au nadanganya? Kwa tujifunze kwenye maisha kwamba si kila mwanamke ni mbaya, kuna wengine ni wazuri. Kama Mdoli anapaswa pongezi, kama umpongezi utajijua, kama kimekukaba au kimekufena koma. Nimefurahi kuona Baba Karobo amemfanyia Surprise mke wake mdoli, na hata wewe mwenyewe nyumbani kwako unaweza kumsurprise mkeo, sio kila siku birthday kwa maneno, mfanyie vitendo ajielewe. Aone kwamba kumbe napendwa. Na sio lazima mpatie keki eti uandae kitu kikubwa. No, unaweza kununua hata apple ukampelekea na kupenda mke wangu, happy birthday my wife, akapokea, alafu kila kitu kikawa katika namna ya furaha sana. Lakini heshima alionayo mfanyakazi Limbua inapaswa kuigwa na wafanyakazi wote ambao wapo majumbani, si wa kiume na si wa kike, si watoto wala na si wakubwa. Lazima heshima ijengwe kama huyu mwanamke. Mimi nafikiri kwa leo tubebe hayo, lakini siku za mwezi ni 40. So ni ipo siku atakuja kuumbuka, kimrambe kimtafune mpaka atukumbuke. I'm Timothy, make sure una subscribe, una like, then unafinya alama ya kengele ili kupata updates kwa saa husika. See you until the next time. Ciao.